Cute Flora Home Remedies. Welcome.
Karibu katika YouTube channel yangu. Kama bado hujasubscribe kwenye account ya Cute Flora, please subscribe hapo kwenye alama nyekundu ile ni subscribe. Usisahau kulike, usisahau kucomment chini kabisa katika comment section. Naelekeza leo, naelekeza jinsi ya kufanya kucha zako ziwe nzuri, ziwe nyololo na pia ziwe nyeupe kabisa. Na wale wenye matatizo kukatika kwa kucha, wale ambao kucha zao hazikui, kuna wadada wa mjini ambao wanapenda kuwa na kucha nzuri, hazikui vizuri, kucha zimekuwa hazina afya. Nitakufundisha njia salama ya kufanya kucha zako ziwe nzuri kabisa. Hauna haja ya kwenda saluni, hauna haja ya kwenda sehemu yoyote, utafanyia nyumbani kwako. Vitu unavyotakiwa kutumia, tafuta glass ambayo utakuwa unaitumia wewe kwa ajili ya kufanyia kazi yako. Glass. Tafuta manjano. Haya ni manjano. Tafuta pia Colgate. Alafu tafuta Vaseline. Jinsi ya kufanya: weka kijiko kimoja cha manjano yako katika kikombe chako. Na haya ndiyo manjano yangu ambayo nimeyapata. Tutaweka kijiko kimoja cha Colgate toothpaste. Changanya vizuri mchanganyiko wako mpaka pale utakapojiridhisha kabisa mchanganyiko wako umekaa vizuri kabisa. Kumaliza hapo sasa, tutaweka kijiko kimoja cha Vaseline. Tutaweka kijiko kimoja cha glycerin. Changanya vizuri pia glycerin yako katika na huu ndio mchanganyiko wangu ambao nimeupata. Jinsi ya kutumia: chukua katika kidole chako kiasi kidogo kabisa cha mixture yako, paka katika vidole vyako kama hivi ninavyopaka hivi. Tutumia blush, sugulia. Sugua kabisa, nadhani utakuwa unaona blush yangu ilivyobadilika rangi.
Na hivi ndivyo vidole. Baada ya kumaliza kusugua kucha zako, weka kijiko kimoja, weka maji kikombe kimoja ya uvuguvugu katika bakuli lako. Weka vijiko viwili vya body hand soap ambayo itakuwa ni ya kuoshea mikono peke yake. 1 tablespoon and second one. Changanya vizuri mpaka pale maji yako yatakapokuwa na povu kabisa. Tutaweka glycerin pia mara kwa mara nyingine, tutatumia tena glycerin katika maji yetu ambayo yenyewe tutaweka kijiko kimoja tu peke yake. Na yenyewe tutaichanganya vizuri katika maji yetu. Maliza hapo, chukua brush yako ambayo ulitumia kusugulia mikono na uanze kusugua kucha zako. Na hizi ndio kucha zangu zilizo matokeo ya mchanganyiko wangu katika kusugua ili kupata kucha nzuri na strong zenye nguvu ambazo haziwezi kukatika katika. Maliza hapo, tafuta wipes yoyote ile ambayo uko nayo, ambayo mimi nitatumia soft paper kwa ajili ya kufutia mikono yangu. Nadhani utakuwa unaona kabisa matokeo ya kucha zangu. Kucha yangu imekuwa inang'aa kabisa kuliko kucha yangu hii. Ukiangalia vizuri utaona, na pia kucha zangu zitakuwa hazikatikatiki mara kwa mara kama unataka kukuza kucha zako. Kimaliza Vaseline kwa ajili ya kupaka. Hii ndo Vaseline. Kama ulikuwa hujui Vaseline inakuwa inafanana hivi. Tumia Vaseline yako na kupaka kwa kila kidole utapaka. Hapo ndipo mwisho wa video yangu na kuonyesha jinsi ya kufanya kucha zako ziwe soft, nyeupe, nzuri na pia zisiwe zinakatika katika. Na wale wenye matatizo katika vidole vyao, basi inasaidia kutoa weusi wote katika kiganja chote cha mkono kama utaitumia kusugulia mkono mzima. Tafadhali subscribe hapo kwenye alama nyekundu na kwa subscribe, usisahau kulike pia usisahau kucomment. Kila ninapokuja utakuwa wa kwanza kuona video yangu kama utashika alama ya kengele. Na wapenda sana, tutaonana video inayokuja.